Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika leo mjini Mombasa, wanaharakati wa haki za binadamu Pwani na wanaharakati wa Gen Z wametoa tahadhari kuhusu wimbi la ukosefu wa haki za kijamii linalokumba ukanda wa Pwani.
More power.
More power to security, more power.
More power.
Walisema kuwa ongezeko la uhalifu na kushindwa kwa taasisi ya serikali kuwalinda vijana kumewaacha wengi wakitumbukia mikononi mwa magenge ya kihalifu, wakilaumu ukosefu wa usalama na fursa za ajira kuwa chanzo kikuu cha ongezeko la magenge ukanda wa Pwani.
The situation at the coast is untenable. Rising crime, land injustices, and systemic neglect are pushing our communities to the brink. We will not watch silently as generations are condemned to suffering. We call upon the national government to prioritize coast counties in their human rights and development agenda.
Wapewe nafasi za kiuchumi, wapewe makazi ili wazuiliwe wasiende ile njia ya kujiunga na magengi ya utovu wa usalama.
Na pia tunawahimiza wanajamii ya kwamba usalama unaanza na wanajamii. Sisi tuwe mstari wa mbele, kina mama, kina baba, vijana kule mtaani, kuwahamasisha vijana kuweka amani.
Wanaharakati hao wanataka kuondolewa mara moja kwa wakuu wote wa usalama wa Pwani na uwekezaji wa haraka katika programu za kuinua jamii na kuundwa kwa fursa halisi ya kiuchumi kwa vijana. Masuala ya ardhi pia yaliangaziwa pakubwa na wanaharakati hao, huku wakikemea vikali ubomoaji na ufurushaji katika maeneo kama vile Gasi katika kaunti ya Kwale.
Ardhi ya Gasi ni ya watu wa Kwale. Msituambie sijui kuna wawekezaji, sijui kuna nani ana title deed. Sisi tunajua ardhi ya Kwale ni ya watu wa Kwale, Wadigo na wengineo. Kwa hivyo tusielezewe vitu ambavyo havina maana katika jamii yetu. Na tunataka wale watu wa Gasi wapewe haki yao ya kumiliki hiyo ardhi. Mambo ya kuingia kuwabomolea na kuwatoa pale walipokuwa wakikaa vizazi na vizazi, hilo tunapinga.
Kwamba wakazi wa pale pia wana haki ya kwenda kotini, kwenda kujitetea haki yao. Huku tunategemea wanasiasa, na pia kama wakazi wa eneo lile, chukueni jukumu muende mahakamani mupiganie haki yenu.
Aidha, walitoa wito wa kukamilishwa kwa miradi yote yaliyokwama kwa uwazi na kuzingatiwa mahitaji ya jamii badala ya maslahi ya wakandarasi wakubwa. Abdurrahman Alwi, Al-Haajar TV, Mombasa.
Wamama, wa baba, vijana wanataka kutumaliza.